Swala la huyu ndugu yetu ambaye alioa mke wa kwanza akapata naye watoto akachuma naye mali, alipooa mke wa pili, mke wa kwanza akawa akataka nini asilimia yake ya mali, na huku bwana anazungumza kwamba mwanamke huyu hakuchangia chochote katika mali hiyo kama nilivyomuelewa. Hapa kuna mambo ambayo tunayachanganya ndugu zangu katika imani. Kuna masala ya wanawake kuchangia katika uchumi wa familia zao, halafu kuna mwanamke kushirikishwa kwa mujibu labda wa taratibu na kanuni za nchi, kushirikishwa katika mali ya mume kwa mujibu wa sheria za nchi, kama ndivyo hivyo ilivyo. Haya ni mambo mawili tofauti. Katika Uislamu, mwanamke wala mwanamme hawezi kuwa mshirika wa mali ya mwenzake kwa sababu tu ya ndoa, kwamba mwanamme kaoa mwanamke tajiri, basi huyo mwanamme kwa kuoa tu hapo hapo awe mshirika wa hiyo mali. Kwenye Uislamu hilo jambo halipo. Wala mwanamke hawezi pia kuwa mshirika wa mali ya mumewe kwa sababu tu ya kuolewa. Lakini mwanamke atakuwa mshirika wa mali ya mume pale atakapotoa mchango na yeye katika kuzalisha mali ile kabisa, akatoa mchango wake na wakakubaliana na mumewe kwamba wanachanga wanafanya pamoja shughuli zao kwa ajili ya kuendesha familia yao. Kwa kusema kweli, hapa mwanamke atakuwa ana mchango wake. Na Uislamu, kwa ukiangalia sheria za Uislamu zilivyo, maana yake ni kwamba hapa panatakiwa kujulikana mume asilimia yake ngapi, mke asilimia yake ngapi, kwa sababu hapa kunapaswa kufuatwa zile sheria zote za ushirika katika Uislamu. Ushirika unavyokwenda lazima kila mmoja ajue kiasi chake ni kipi. Katika ushirika kuna watu wengine, mtu anatoa mali, mwingine anatoa nguvu. Inawezekana huyu mwanamke hajatoa hata shilingi, lakini yeye anatoa nguvu za kuizalisha ile mali ya mumewe. Sasa ijulikane kwamba je, huyu mwanamke anafanya tu kwa mapenzi kumsaidia mumewe au anafanya kwamba ni shirika yeye na mumewe? Haya mambo lazima yawe wazi katika ndoa. Ndoa nyingi zinakuja kupata matatizo kwa mambo haya kutokuwa wazi. Ndio hapa mtu sasa anaona kwamba yeye ashateseka sana na hiyo mali, alafu leo anakuja mwenzake anakuja kula tu, ndio anaomba mimi nataka changu, nataka changu. Kwa hiyo ni haya mambo yanatakiwa yawekwe wazi, utaratibu lazima ukae wazi. Wakati mwingine kunatokea matatizo, watu wanalalamika kwamba Uislamu labda hauwajali wanawake, wanawake wanadhulumiwa. Wakati mwingine watu wanaambia na mashekhe walikuwepo na wakatoa fatwa, mwanamke amekosa wakati yeye amechuma. Shekhe anatoa maelekezo, anatoa hukumu kulingana na maelezo anayopewa. Shekhe anauliza, huyu mwanamke ni mshirika kwenye mali hizi? Anajibiwa, hapana, mwanamke huyu si mshirika, hizi mali zote ni za mume. Familia zote ya mume na ya mke wanakiri kwamba mali ile ni ya mume. Sasa ikiwa shekhe ameambiwa hivi, atarithisha tu mwanamke, haki yake atakayoipata pale ni haki ya mirathi kama itakuwa mume kafa. Lakini shekhe akiambiwa kwamba bwana, kwenye hizi mali kuna asilimia ya mume mbali, kuna asilimia ya mke mbali, shekhe hawezi kurithisha mpaka aitoe asilimia ya mke ikae pembeni mali yake hiyo, halafu ndio watu waanze kurithi. Akiwepo huyo mwanamke mwenyewe naye pia atarithi katika ile asilimia ya mumewe. Kwa hiyo mwanamke anarithi mali ya mumewe, mwanamke harithi mali yake. Kwa hiyo kama katika mali ya mumewe kuna mali yake, mali yake lazima itolewe, alafu arithi mali ya mumewe. Na mwanamume vile vile, ikitokea mkewe ndio akatangulia, mali yake mwanamume lazima itolewe, ibaki mali ya mkewe, ili huyu mwanamume pamoja na wengine walioachwa na mke yule warithi, kila mmoja arithi kwa nafasi yake. Kwa hiyo ndugu yangu, mkeo kama hakushiriki chochote katika mali hiyo, yani kwa maana hamkuwa shirika kwenye hiyo mali, mke tu anaona kwa sababu alikuwa na wewe muda mrefu, kwa hiyo amekuja mwenzake, kwa hiyo labda umpe sehemu ya mali ili awe huru kidogo. Haya ni masala ya kimapenzi, sheria haiwezi kuingilia. Kama mwenyewe utafanya kwa mapenzi yako kumfanyia mkeo, hiyo haina shida, fanya unavyoweza ndugu yangu. Ukimpa nusu, ukimpa ngapi, utajua mwenyewe. Lakini kama mkeo alishiriki, kawa wewe yeye naye ni mshirika kwenye hiyo mali, lazima umpe asilimia yake kamili, kama mwenyewe hataki tena ushirika.
Kwa sababu tushakuwa wengi, mi naomba mali yangu, asilimia yangu nikae nao pembeni, nchume mwenyewe. Unatakiwa umpe ikiwa hali ni hiyo. Kwa hiyo nyinyi ni wenyewe ndio mtajua hali yenu ikoje na mtachukua msimamo ambao unafaa katika hilo.